Mimi nataka tupige story mbili tatu hapa. Tunaona kuna issue ya wachambuzi imeibuka sasa hivi, ipo hot sana. Alafu tukiangalia na wewe ni moja kati ya mapresenter ambao wanafanya vizuri. Hao wachambuzi wao unaweza ukadescribe vipi kwenye industry ya entertainment?
Uwepo wa wachambuzi upande wa muziki au burudani hapa nchini Tanzania ni kitu kizuri. Wachambuzi hawajaanza leo katika taifa letu, ushanielewa eh? Wachambuzi tangu zamani walikuwepo, walikuwa wachambuzi wa masuala ya siasa, wapo wachambuzi wa masuala ya michezo na kadhalika, sekta mbalimbali. So tuliwakosa wachambuzi katika sekta ya burudani. Wanachokuja kukifanya ni kitu kikubwa sana. Unajua hata upande wa sports, timu zinafanya vizuri, timu zinajipanga, zinajidhatiti kutokana na maneno ya wachambuzi. Ya wachambuzi, sehemu ambapo watu wanakosea wanasema, sehemu ambapo wanapatia wanasema. Ushanielewa? Ndio kitu ambacho kimeingia kwenye game. Kwa upande wangu mimi nimefurahi sana nikiwa moja ya mdau wa hiki kiwanda cha muziki hapa nchini Tanzania, presenter, nafanya vipindi vya burudani, ushanielewa? Uwepo wa wachambuzi mimi nimeupokea. Ila sasa napata ukakasi kutokana na kinachoendelea kuhusiana na wachambuzi. Yaani matukio yao, ufanyaji wao wa kazi zao au shughuli zao, maneno yao, wamekuwa kama watu fulani hivi wa kuegemea upande mmoja. Yaani wao uchambuzi wameubadilisha, inaonekana kama ni sehemu ya kujipatia kipato au sehemu ambayo wanakuja kumkandamiza mtu au kukandamiza watu. Naona mzani hauja balance. Ushanielewa eh? Utakuta wanamsema mtu mmoja wiki mzima, wanamsema mtu mmoja tu. Hata mzazi wako wewe siku akiwa anakusema, atakusema tu siku moja, siku mbili, atamaliza, utajirekebisha, wewe mtu mzima. Ushanielewa? Wasanii wote wanajitambua, wana management, wana timu zao. Ukimwambia bana hauna hit song. Ya okay, kumbe sina hit song, inaeleweka, ushanielewa? Yeye mwenyewe ni biashara yake, ni brand yake, kwa atapambania apate hit song. Au video zako ni mbaya, au branding yako kwenye social media haipo vizuri, mwambie mara moja, atapokea, itaendelea. Lakini sio wiki mbili, wiki mzima. Yaani unakoma naye. Sasa hiyo inabadilisha maana ya uchambuzi. Inakuwa sasa ni kesi, mtu ana panic, mtu anapata pressure, ushanielewa? Ndio inakuja ile mbona kama watu wanalipwa. Alafu unaona wachambuzi mbona wanamganda mtu fulani, mtu mwingine mbona hawamuongelei? Au mtu fulani walikuwa wanamuongelea, baadaye wachambuzi hao wao wanakuja kusema bana mtu fulani asiguswe. Yaani utakuta wanamuongelea Moha wa Hunter sio mtangazaji mkali wa burudani hapa nchini Tanzania. Ushanielewa? Wakisha posti ile, sijui vitu gani ambavyo vinaendelea behind. Baadaye wanarudi tena Moha wa Hunter asiguswe. Wewe unaelewa nini? Si unaona kama kuna michezo inafanyika behind hapa.
Kwa hiyo kuna namna fulani kama pia wachambuzi wanalipwa pesa ili kuwazungumzia wasanii.
Inaonekana hivyo. Yaani inaonekana hivyo kwamba kuna baadhi ya wasanii kuna wanachezesha kwa wachambuzi ili waongelewe vizuri na wasiochezesha wanaongelewa vibaya. Ushanielewa? Kwa hiyo wachambuzi wametoka kwenye ile njia sahihi ya kuchambua. Kuchambua wewe si unasema ukweli, wewe si mdau, una experience na mmeifanya ni taaluma, ushanielewa? Chambua, sema ukweli, kiwanda kiko hivi. Msanii fulani haufanyi vizuri, msanii fulani kibongobongo umeshamaliza unafanya vizuri. Nenda nje ya mipaka ya Tanzania, ongea, sawa. Wakifanya makubwa sifia. Bongo Flava sasa hivi ilipofikia tupo sehemu nzuri, ushanielewa? Zamani ilikuwa hivi, sasa hivi tuko hivi, hela inapatikana. Zamani Bongo Flava labda ilikuwa inaingiza hela kupitia tu uuzaji wa albums na shows. Sasa hivi kuna endorsement, kuna mambo mengi, uwepo wa social medias unaingiza hela na vitu kama hivyo. Sifia, ushanielewa? Lakini unashangaa mara nyingi wapo sehemu ya kuponda. Na wakimponda mtu, upondaji wao hata fact zinakuwa ni chache. Yaani fact zinakuwa ni chache. Ndio kama hivyo mtu anakuambia labda wanamponda Bigi. Ah, Bigi bana hii alikosea. Afu baada ya siku mbili tatu unasikia, "Oya Bigi asiguswe." Mchambuzi huyo ambaye alimpondea Bigi juzi anarudi tena leo hii. Anasema ukitaka unichanganye, ukitaka univuruge, mguse Bigi. Sasa wewe unaelewa nini hapa?
Hapo unajua tayari kumeshawaka huko.
Sasa hata ukuta hawalipwi, lakini kwa akili ya kawaida tu ukitumia akili yako unaona hapa kuna kitu kimeendelea hapa. Au mbona anazungumziwa Konde sana, anazungumziwa sana Estukizi, anazungumziwa sana msanii fulani na fulani, mwingine mbona haguswi? Kwa sababu gani? Ushanielewa? Mimi nimesikia mpaka story behind, kuna wachambuzi, kuna msanii amewanunulia mpaka vifaa vya podcast wachambuzi
Ili waanze kazi za uchambuzi.
Sasa unadhani kama mtu amekununulia vifaa hivyo utamsema vibaya huyo?
Uwezi ukamsema vibaya.
Kwa hiyo unaweza ukaamini kwamba wachambuzi hawa wanaokota.
Nikasese. Katika hii list ya wachambuzi ambao tupo nao hivi sasa, tumeona kuna kadhaa wanafanya vizuri. Yupi ambaye unahisi at least kidogo yeye anaongea fact?
Kuna mchambuzi atrendi lakini anafanya vizuri sana na ana engagement nzuri sana. Ni msanii pia, ni mwanamuziki, amesomea taaluma yake, Fredrick Mula. Umeona eh? Mula anachambua vizuri, anachambua lines after lines, mitindo au sio? Anakosoa na anasifia, ushanielewa, lakini ukimsikiliza kwa fact. Tukirudi pia kwa wachambuzi hao ambao wana trend, Mr Pimbi yuko vizuri. Yeah, kuna muda ukimsikiliza Mr Pimbi anakupa fact. Yeah, anakupa fact za uhakika. Ushanielewa?
Yupi ambaye anazingua sana?
Huyo huyo Pimbi mwenyewe anazingua, lakini anayezingua sana kaka yangu Mnaza.
Ah, Suma.
Suma Mnaza. Yaani Zuma ndo katika watu ambao wanajitoa mazima, akakwambia ukimgusa huyu, yaani umenivaa mimi. Kama juzi pia amemgeukia mpaka mchambuzi yule Bongo 5 Elmando, ushanielewa? Kwa sababu Elmando kuna namna alikosoa au alimkosoa Bigi, ushanielewa, katika show zake. Suma Kamaindi. Suma ni mchambuzi ambaye hakupi fakti. Unajua, ili uwe mchambuzi, niambie tatizo na namna ambavyo unaweza kulitatua, unisaidie how to overcome the problem. Lakini Suma yeye oya, show ya Kalapina mbovu, sijui kufanya fanyaje. Yaani mbona unaona amekaa negative sana? Katika wachambuzi wanaozingua ni Suma. Yaani anachambua negative to always. Afadhali hata kidogo Kendrick sometime au Haja wanakupa fakti, wanasifia, iko hivyo.